Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa, kuanza kutafuta mahala pengine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu. Bana, niandikie hapo chini pia kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania usihofu, niandikie pia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza kutoka nchi gani, nami baadaye baadaye nitapata time ya kuweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kutoka sehemu uliko. Bana, unafahamu kuelekea dabi ya Kariakoo hapa ikiwa kutanisha vigogo wawili wakubwa barani Afrika, dabi ya kiaina yake, dabi kubwa kabisa bara Afrika, miongoni mwa dabi ambazo zinakusanya mashabiki wengi kabisa, takriban zaidi ya watu 60,000 wanakuwa wako pale uwanjani kuweza kutizama mchezo huo. Sasa unafahamu kilichotokea Mei 8 baada ya mchezo huo kuweza kuahirishwa kwa Young African kuweza kupinga maamuzi ya TFF na bodi ya ligi na kuweza kuondosha timu yake na mashabiki wa Yanga na wenyewe pia wakaweza kuondoka. Sasa unafahamu kuna viingilio vya mashabiki ambavyo viliweza kulipwa kwenye mchezo huo siku hiyo, ambapo mchezo huo ulikuwa unapaswa kupigwa majira saa 11, lakini TFF na bodi ya ligi wakaweza kusogeza mbele kutokana na sababu ambazo walisema ziko nje ya uwezo wao na kupeleka saa 1 ambako Young African iliweza kupinga maamuzi hayo na akawa yuko ndani ya haki. Sasa hasara ambayo iliweza kutokea siku hiyo ni viingilio vya mashabiki walikuwa wakiweza kuoji, kwa hiyo ndio imetoka hivyo, watu tumetoka mbali. Unafahamu kwamba kuna watu waliweza kutoka ndani ya Tanzania na wengine kutoka nje ya Tanzania kuja kutizama dabi kubwa kabisa barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati. Unapozungumzia Simba na Yanga kila mmoja anakuwa anaelewa. Sasa kauli ya TFF na bodi ya ligi, wao waliweza kusema kwamba viingilio vya mashabiki vipo mikononi mwa serikali, na serikali inatambua kila kitu kuhusiana na viingilio vya mashabiki. Watu walipoanza kudai kwamba TFF wamepiga hela za viingilio vya mashabiki vya mechi ya Simba na Yanga, na ndio maana mpaka sasa hivi wameshinda kutoa tarehe na nini. Baadaye tarehe ikaweza kupangwa kwamba siku ya mechi ya marudiano itakuwa ni siku ya Julai 3, ambao sasa ni siku ya kesho. Unaweza kuona shughuli yake inavyozidi kuwa kubwa. Sasa watu wanajiuliza vipi kuhusiana na vile viingilio vya mashabiki ambavyo tayari watu walikuwa wameshalipa Mei 8, inakuwaje? Sasa watapataje namna kuweza kuingia uwanjani au ndio imetoka? Sasa kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, kwa sababu serikali kupitia waziri mwenye zamana kabisa aliweza kufunguka na kuweza kuzungumzia kuhusiana na watu ambao tayari walilipa viingilio, na TFF na bodi ya ligi wakaweza kukabidhiwa zamana hiyo kwamba wale ambao tayari walishaweza kulipa viingilio hivyo basi wataonesha tu kadi zao, na mwisho wa siku itafanyika namna ambavyo ikuweza kutambua kwamba huyu mtu aliweza kulipa mchezo ule wa siku ile, na mwisho wa siku ataweza kuingia ndani ya uwanja. Kwa hiyo hiyo ni kwa wale tu ambao tayari ambao walikuwa wamelipa kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo ambayo iliyopita, na sasa hivi hawatopaswa kulipa tena viingilio. Kwa hiyo hawa wataingia tu kwa sababu tayari walishaweza kulipa mchezo uliopita dhidi ya Young African. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona makubwa na mazuri kwenye mchezo, kwa sababu sasa hivi na imani kwamba hakuna timu iliyoko kinyonge, kwa sababu Young African sasa hivi imeweza kufanya maboresho makubwa. Pia kwa upande wa Simba umeweza kuona maboresho na ukubwa ambao wako nao kila mmoja. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe hapo umeionaje maamuzi ya TFF na bodi ya ligi kuhusiana na